Unajua mtazamaji wangu wa Times, Rais William Samoei Ruto ni comedian. Anataka kuweza kuongea kitu ili watu wa Nyanza wasikilize. Anataka kutumia lugha fulani ili watu wa Nyanza waweze kumsikiliza wasije wakampigia kelele. William Samoei Ruto kipindi ambapo anaendelea na ziara yake upande wa Nyanza region mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 ambayo ilikuwa ni Jumamosi, aliweza kutuma ujumbe fulani kuelekea kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akimuomba aweze kumfanyia tu jambo moja, kitu ambacho kimeweza kukataliwa na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiongozwa naye Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Wameweza kumwambia kwamba kitu hicho hakiwezekani under the blue sky. Kalonzo ameweza kusema kwamba anataka kutravel kuelekea upande wa Nyanza ili kuweza kuwauliza watu wa Nyanza, je, wanakubaliana William Samoei Ruto aweze kupokea ombi hilo kutoka kwake Raila Amolo Odinga? Hilo ndilo nataka niweze kukuelezea, lakini kwanza kabisa kabla tujaweza kuenda mbali, pata kile ambacho William Samoei Ruto aliweza kumwomba Raila Amolo Odinga, alafu niweze kukuelezea into detail kitu ambacho kimeweza kutoka katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya.
Ile tu deni bado mimi niko naye na nitauliza Agwambo. Unajua mimi nimepigia kura Agwambo na Agwambo hajawahi kunipigia kura. Sasa namngojea 2027 kwa sababu sasa kama yeye is not running, si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiona na sijui kama tunaelewana.
Umeweza kusikia? Sasa William Samoei Ruto amekwisha sema kwamba Kalonzo ndiye anataka kwenda kugombea kiti cha urais mwaka 2027. Hivyo basi akaweza kumdunisha kwamba iwapo Kalonzo ataweza kugombea kiti cha urais na Raila Odinga aweze kusoga nyuma, aweze kuachia Kalonzo Musyoka, bila shaka William Samoei Ruto ataenda kushinda Kalonzo Musyoka asubuhi na mapema. Hayo ndio maneno yake William Samoei Ruto ameweza kusema, sijui wewe unasemaje? Lakini ujumbe ambao umeweza kutoka katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, wakiwa wanamjibu William Samoei Ruto kutokana na hili ambalo ameweza kulizungumza. Ujumbe huo unasema kwamba Azimio Principal Kalonzo Musyoka on Sunday dismissed President William Samoei Ruto's request to Orange Democratic Movement ODM leader Raila Amolo Odinga for support in a 2027 presidential race, finding humor in Ruto's plea to have Raila reciprocate the support he received from the head of the state in 2007. Unasikia Kalonzo Musyoka ameweza kutupilia mbali haya maneno ambayo umeweza kuyasikia hapa hivi yake William Samoei Ruto akiwa anamuomba Raila Amolo Odinga aweze kumpea sapoti ili ifikapo mwaka 2027 katika uchaguzi huo William Samoei Ruto aweze kupata uungwaji kutoka maeneo ya Nyanza ili aweze kulipisha yale ambayo William Samoei Ruto aliweza kumtendea mwaka 2007 kipindi ambapo mheshimiwa huyo alikuwa ni yani, kipindi ambapo mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anagombea kiti cha urais, lakini akaweza kupata kiti cha Prime Minister. Speaking while addressing congregants at Mwingi Township, Kitui County, Kalonzo maintained that he has supported Raila Odinga in his political journey more than President William Samoei Ruto has. Hence, in his opinion, he is more deserving of the former Prime Minister's support 2027. Unasikia Kalonzo ameweza kusema kwamba nimeweza kumsapoti Raila Amolo Odinga mara nyingi kumuliko William Samoei Ruto ambaye aliweza kumusapoti mara moja tu mwaka 2007, na William Samoei Ruto alikuwa kwenye kile kikundi ambacho kilikuwa ni cha Pentagon ambacho kilikuwa kinajumlisha Raila Odinga, William Samoei Ruto, Najib, alikuwa anaitwa Najib Balala ama nani? Nitaliangalia hilo. Alafu mahala ambapo tulikuwa tunaona kama vile Hassan Joho alikuwa ndani. Umeweza kuona mtazamaji wangu Musalia Mudavadi, by the way, sijaweza kusahau. Kikundi kile kilikuwa cha watu watano. Kwa hivyo Kalonzo ameweza kusema kwamba yeye ameweza kusapoti Raila Odinga mara nyingi, ukiweza kuangalia mwaka 2012, mwaka 2017, mwaka 2022, hivyo mara tatu ikiwa compared to William Samoei Ruto mara moja. Kalonzo ameweza kusema kwamba sasa yeye anataka aweze kupewa sapoti na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kalonzo akaendelea kusema kwamba in cheeky fashion, Kalonzo called for a poll to be conducted in Nyanza region to determine who has supported Raila Amolo Odinga more between the two. Kalonzo ameweza kusema kwamba sasa kitu ambacho kimeweza kusalia kutokana na haya mambo ambayo William Samoei Ruto ameweza kuyatoa, nitaenda sasa niende Nyanza niweze kuuliza watu wa Nyanza waweze kutusubject into polls, yani waweze kupiga kura kati ya Kalonzo na William Samoei Ruto, ni nani ambaye ameweza kuunga Raila Odinga mara nyingi ili aweze kupata sapoti ya mwaka 2027. Kivyangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuplay a big role. Kuona mwanaume mwenye ameweza kusaidia Raila Amolo Odinga mara tatu is not a joke. Kama William Samoei Ruto anataka sapoti ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mbona hakuweza kusikia kilio cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mnamo mwaka 2012, kipindi kile ambapo William Samoei Ruto aliweza kuungana naye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? I remember very well Mheshimiwa Raila Amolo Odinga even drove himself, aliweza kujiendesha kwa gari lake kuelekea kwake William Samoei Ruto Karen, akiwa anamuomba aweze kumuunga mkono mwaka 2012 ili aweze kugombea kiti cha urais, lakini William Samoei Ruto akaweza kumtoroka. Na nielewa sasa hivi ndiye anataka support ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Mimi naona Kalonzo Musyoka anafaa, lakini sijui kwa upande wako wewe unasemaje kati ya between William Samoei Ruto na Kalonzo Musyoka, nani unaona kwamba Raila Odinga anapaswa kuweza kupea mkono? Tuambie hapo hivyo. Kalonzo akaweza kusema kwamba today I have seen the current president William Samoei Ruto saying that he will compete with me in 2027, Kalonzo said. Of course, hiyo kitu hata wewe umeweza kusikia hapo hivyo. Ni kana kwamba William Samoei Ruto sasa amekwisha mvalisha taji Kalonzo Musyoka kwamba aweze kujitokeza waweze kushindana naye mwaka 2027. The Wiper Party leader said that in the coming days he will travel to Kisumu to conduct the polls himself. Kalonzo amesema kwamba ataelekea Kisumu yeye mwenyewe aweze kupiga kura, aulize kati ya William Samoei Ruto na yeye nani anapaswa kuweza kupewa uungwaji na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. This comes after President William Samoei Ruto on Saturday, October 7th asked Raila Odinga, who was once a close ally, to reciprocate the support he received in 2007 by supporting his State House bid 2027. Nasikia kitu ambacho nimeweza kukuelezea sasa hivi. Kalonzo anataka tu, yani William Samoei Ruto anataka tu support. Ameweza kuona kuelekea kule mbele si kuzuri. By the way, William Samoei Ruto ameweza kuona kwamba kuelekea kule mbele sio kuzuri, kwa sababu Wakenya wameweza kuchoka na uongo wake, Wakenya wameweza kuchoka na jinsi ambavyo analiendesha ile taifa, na waambia kwamba sitakopa, lakini anaendelea kukopa. Wakenya wameweza kuchoka na overtaxation. So ameweza kupiga jicho kuangalia mbele, akaweza kusema hapana, hapa mbele inaonekana sio kuzuri, sio kuzuri kabisa, na ndio maana unaona anataka kuomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga asije akamsapoti Kalonzo, lakini aweze kumsapoti yeye. Unanielewa? Ha? Ameona kwamba hii jinsi ambavyo Wakenya unaona wengine wanaandaa maandamano Kisumu, wanasema hivi na hivi, naona hapa mbele sitatoboa. Kumbuka kwamba 2022 aliweza kupenya kiduchu, na huku kupenya kwake tunakutilia dukuduku, tunashuku kupita kwake. For him to be today referred to as former prime minister, I'm the one who helped put him in his office. Unasikia venye William Samoei Ruto anasema eti kwamba ili Raila Odinga aweze kuitwa prime minister, mimi ndio niliweza kuchochea. Huyu ni William Samoei Ruto anasema. Kwa hivyo anataka aweze kumusapoti. Unanielewa? Ruto, while exuding confidence in his re-election chances in 2007, 2027, noted no politician poses significant threat to his bid. If Raila will not be running, my competitor will be Kalonzo Musyoka. But really, will he manage to amount a serious challenge? Kitu ambacho umeweza kusikia hapo. Wacha nikwambie, wacha William Samoei Ruto asije akajitia ujasiri tena zaidi eti kwamba atakuja kupita hichi kiti cha urais kipindi ambapo ameweza kuwatesa Wakenya hapa hivi. Wakenya wanalipa sasa hivi ushuru mpaka housing, mtu anaenda nyumbani bila hela, alafu anadhani kwamba atakuja kuchaguliwa, maybe aibe kura.
Let me tell you, Kenya hatujawahi kuwa na president ambaye ana serve one term anaelekea nyumbani, but William Samoei Ruto will be the first president of Kenya to serve for only 5 years and go to Sugoi. Iwapo kura hizo zitakuwa za haki na uhuru, iwapo kura hizo hazitaweza kuibwa. Let me tell you Maina, ni ukweli kabisa. Ni ukweli. In 2007, President William Samoei Ruto was part of the Pentagon group of regional kingpins from across the country who were supporting Raila's presidential bid as they later sought to unseat former President Mwai Kibaki. Meanwhile, neither Raila or Kalonzo are yet to comment on who between them will be in the Azimio flag bearer come 2027. Unaona hata mheshimiwa ambaye ni Raila Amolo Odinga hajaweza kujitokeza aweze kusema kwamba ni Kalonzo atakuja kugombea ama ni yeye atakuja kugombea. Lakini hata kama Raila Odinga hajaweza kulisema hilo, ukiweza kuangalia jinsi ambavyo hata viashirio peke yake, iwapo baba hataweza kugombea kiti kile, atamwachia Kalonzo, kwa sababu mara nyingi siku hizi huwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaachia mambo mengi Kalonzo Musyoka, mambo ambayo yanahusiana na mambo na Azimio la Umoja wa Kenya. Mfano, ukiweza kuangalia jinsi ambavyo mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kumpea mamlaka Kalonzo Musyoka aweze kuongoza yale mazungumzo ya bipartisan, ni ishara kwamba baba yuko njiani. Iwapo hataweza kugombea kiti kile cha urais mwaka 2027, ataweza kumwachia Kalonzo Musyoka na aweze kuagiza watu wake wa Nyanza pamoja na wafuasi wake kote nchini kuweza kumuunga Kalonzo Musyoka aweze kugombea kiti kile cha urais. Back to the studio, back to you my viewer. I'm asking you this kwa sababu mimi nimeshakwambia kwamba kulingana nami, iwapo baba hataweza kugombea kiti kile cha urais, amwachie Kalonzo. Mimi nimeweza kuona kwamba baba iwapo hataweza kugombea atamwachia Kalonzo. Lakini kulingana nawe, kulingana na haya maoni yako, je, kati ya Kalonzo na William Samoei Ruto ni nani ambaye unaona anapaswa kuweza kupewa uungwaji mkono naye Raila Amolo Odinga, considering William Samoei Ruto aliweza kumuunga mkono Raila Odinga mnamo mwaka 2007 peke yake. Kalonzo Musyoka ameweza kumuunga baba mara tatu mwaka 2012, 17 na 22. Sema nasi, tuambie ni nani ambao wewe unaona kwamba anapaswa ama anafaa kuweza kuachiwa kiti hicho aweze kupewa muungwaji mkono na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kama ni Kalonzo tuambie, kama ni William Samoei Ruto tuambie. Na je, kulingana na haya maneno ya William Samoei Ruto, ifikapo mwaka 2027, je, iwapo Kalonzo ataweza kugombea kiti cha urais na William Samoei Ruto aweze kugombea, ni nani ambao unaona ataweza kushinda kiti hichi cha urais, considering William Samoei Ruto ameweza kuwa subject wa Kenya kuelekea kwa mateso? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.